Kingine sio cha muhimu sana, kwa mfano ile address, sijui PO box ngapi, sijui mtaa gani, ile sio muhimu sana. Na kwa nini sio muhimu sana? Kwa sababu kumbuka, wakati Green Card Lottery imeanza ilikuwa ni application kwa njia ya posta, kwa makaratasi. Kwa address ilikuwa ni muhimu sana. Ila sasa hivi sio muhimu kwa sababu hakuna document itakayotumwa kwa njia ya posta. Na watu wengi hatuna utamaduni wa kuwa na zile address kwamba mpaka nakuletea nyumbani kwako barua yako, inabidi uende posta. Lakini kule walivyozindua kwamba mailing address wanamaanisha sehemu unapokea barua yako ambayo ni nyumbani kwako. Kwa pale hata ukiandika bwana, mimi nakaa mtaa wa simu namba 20, hata kama sio namba 20 au nearby Catholic Church sijui mji gani, ni rahisi, haina maana tule pale, haitokuathiri chochote kile pale. Namba ya simu utakayoweka pale ni optional na imeandikwa ni optional kwa sababu hakuna sehemu utakupigia simu wenyewe, ila email ni ile pale ni muhimu. Kwa lazima uangalie kwamba ni information zipi ni za muhimu sana, zipi si za muhimu sana. Elimu hata kama ukikosea sio tatizo kubwa sana, lakini huwezi kuniambia kwamba mimi nina mtoto au na watoto wawili afu naambia bwana mimi nimeshinda, muulize mtu kwa nini, unajua nilisahau kusema kama na watoto. Huwezi kusema nilisahau. Swali ni kwamba huwezi kwenda next page mpaka uandike namba hizo ni 0 1 2 mpaka na kuendelea. Kwa huwezi kusema umesahau kama una watoto au una watoto. Hiyo sio kama ni namba ya simu ya mtu. Una watoto, unajua una watoto. Unless otherwise labda ulikuwa na mtoto, hujaambiwa kama una mtoto, hujui kama una mtoto, baadaye mkafanya DNA ukagundua ndio baba, hilo ni swala lingine, ulikuwa hujui. Ila ni kwamba unavyoandika pale una mtoto mmoja unaweka moja, una mtoto 0 unaweka 0, una watatu unaweka watatu. Na ukisema ni naye, maana yake ni kwamba lazima mtoto uende naye pale apigwe picha na yeye picha yake iendane na vigezo vya main applicant. Kwa hiyo usipige picha kwako na vigezo vyote, afu picha nyingine utumia tekno yenye kioo kilichovunjika, mtoto haonekaniki vizuri. Mtakosa wote kwa sababu kwamba mtoto au spouse anaweza ka affect main applicant katika mazingira yale pale. Ukiwa kama katika ndoa, kama spouse sio raia wa Marekani, sio green card holder, lazima naye apige picha na lazima naye umweke katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo unaona kwamba kila sehemu kuna baadhi ya vitu vya muhimu sana, vitu vingine sio vya muhimu sana. Alafu sehemu ya pili ambayo ndio dependents, hakikisha na yenyewe ni kwamba picha zao zinakuwa ni za msingi na information zao zinakuwa za msingi. Kumbuka hakuna sharti lazima mtu awe na hati ya kusafiria, passport as a travel document, kujaza hizi information zote. Hapana. Jaza hata kama hutaki kusafiri na huyo mtu, au huyo mtu anasema kwamba mimi sina mpango wa kusafiri, jaza, shinda kwenye fomu ya visa utasema yes, mimi katika ndoa, yes, mimi na mtoto, lakini they are not coming with me to the United States of America. Lakini lazima ujaze uko nao, ili hata kama baadaye wakibadilisha mawazo wakitaka kuja wanaweza kuprocess kwa urahisi zaidi kuliko kusema kwamba mimi sina, alafu bainike unao, utanyimwa visa wewe na dependents wako wote utanyimwa visa katika mazingira yale pale. Kwa fomu hiyo ina umuhimu mkubwa sana. Ndio maana kwamba tunapenda kuwasaidia watu kujaza ile fomu kisahihi, kwa sababu unaweza kujaza ile fomu alafu kwa bahati mbaya, mfano umesubmit ile fomu ukuona au kuprint ile confirmation number au hujui jinsi ya kuisave haraka haraka, imepotea mfano kwa bahati mbaya na nzuri, unaenda kwenye nijaze fomu mara ya pili, unajikuta kwamba unakuwa eliminated sababu umefanya fomu mara mbili, au umekosea labda tarehe ya kuzaliwa kwa sababu hujui unaenda kufanya, unasema unafanya marekebisho, ukisha submit umesubmit. Kwa hiyo ndio maana tuna service ya kuhakikisha kwamba tuna mtu anapigwa picha vizuri, au hata kama hatujampiga si picha basi atutumie ile picha, tuhakikishe ile picha imekidhi vigezo vyote. Hatutafanya application mpaka tunahakika ile picha ina vigezo vyote, tumeiedit na meet vigezo vyote. Tutaenda kufanya ile application kisahihi kabisa. Na tukishamaliza kufanya application tutakutumia confirmation number yako. Sisi tukae na confirmation number ya mtu. Ni jukumu lako wewe na kuangalia matokeo yako wewe. Kwa hiyo tunachokifanya tunahakikisha picha iko sahihi, kujaza fomu kwa kisahihi na kusubmit application kisahihi na kutumia confirmation number yako. Mkataba umeisha pale. Ukishinda, hatuna makubaliano kwamba sisi lazima utulipe sisi ndio tukupe confirmation number yako. Hapana. Tutakwambia wewe unaangaliaje matokeo, tutakuonyesha utaanza kuangalia matokeo wewe kama wewe, na kama umeshinda, ukitaka service yetu sasa tukupe guidance zaidi, huo ni mkataba mwingine. Ila sisi hatuwezi kuzuia au kuzuia information fulani kwamba kwa sababu tu tulikufanyia application lazima utupe hela nyingine extra. Hapana. Kwa hela ndogo ambayo unaweza kalipia, sisi tutafanyia application yako vizuri katika mazingira hayo hapo. Ukiwa Tanzania utafanya application, kama uko Dar es Salaam utafanyia kwenye ofisi yetu ya Dar es Salaam Tanzania. Ila kama uko nje ya Dar es Salaam na uko Tanzania, kuna form ukienda ebmscholars.com/Tanzania, ukienda katika hiyo hapo utakuta kwamba Ina DV Lottery kwa niaba ya Tanzania, utalipa kwa kutumia M-Pesa au lipa namba ya Tanzania. Kwa Wakenya vile vile, ukienda kwenye ebmscholars.com/ ukaandika Kenya, itakuja form kwa niaba ya Wakenya na utalipa kwa kutumia M-Pesa ya Kenya yenye jina la Ernest Makulilo au EBM mwenyewe, utakuta jina lake iko pale. Kwa mtu mwingine anataka kutumia Visa card au Mastercard, haijalishi uko wapi, ukienda ebmscholars.com kwenye ile website utakuta kwenye sehemu imeandikwa DV Lottery Application Service. Ukikliki pale utaweza kujaza ile form na kulipia kwa kutumia Visa card au Mastercard. Kuna mwingine sio bwana, mimi nataka tu nieditie picha, nitajaza mwenyewe. Ukienda kwenye form pale, ukienda kwenye ebmscholars.com kuna DV Lottery Photo Editing Service. Ukikliki pale itakuleta, tutaweza kufanyia editing, tutakutumia, utaenda kufanya application na uweze kufanikiwa kwa wewe kama wewe. Kwa hiyo tunawashauri watu wengi kupiga picha sahihi au kufanyiwa professional photo editing sahihi na kujaza fomu kisahihi, ili kwamba uondokane na maepuko kwa kuondolewa kwa technical knockout, au hata kama ukishinda isije ikaathiri. Kwa mfano wewe umeshinda alafu unakuja kunyimwa. Kuna kesi moja ya mtu wa Rwanda alishinda, ila alikuwa hajui kwamba yeye kwa sababu amefunga ndoa ana stepchild, alikuwa hajui kwamba stepchild alikuwa yuko included kwa kumweka. Kwa alivyoshinda akaja kumweka yule stepchild. Yaani akasema mtoto akajua ni biological peke yake. Alivyoenda kule akasema umefanya kosa, sheria inasema kwamba stepchild na biological child au adopted child lazima awekwe ndani. Kwa alinyimwa visa hata kama alishinda. Kwa hiyo tunataka kuepukana na makosa madogo madogo kwamba umeshinda unafurahia, lakini unakuja kutoa machozi dakika ya mwisho kwa makosa ambayo sisi tumeshazisoma hizi sheria sana, tunazifuatilia sana, tunazifanya hizi hapa kwa miaka zaidi hata ya 16 tumekuwa tunafanya hivi vitu. Kwa hiyo njoo kwa wataalamu tuweze kukusaidia na uweze kuwa mshindi mmojawapo wa Diversity Visa Lottery. Washindi wa Green Card Lottery ambao wapo Marekani, hawa wana utaratibu tofauti na washindi wa Green Card Lottery ambao wapo nje ya Marekani. Sasa kuna makundi mawili hapa. Kuna kundi lile ambalo wakati wa kuomba mwanzoni kabisa wako Marekani, wanafanya hiyo application na wameshinda wakiwa ndani ya Marekani, na kuna wale washindi ambao wameomba katika nchi zao au nchi nyinginezo walizopo, lakini wakati matokeo yametoka tayari wako Marekani. Kwa mfano, mtu aliomba akiwa katika nchi mfano Ghana, alikuwa labda nchi nyingine South Africa, lakini matokeo yalivyotoka tayari yule mtu amekuja Marekani kwa niaba ya kusoma au amepata visa, anafanya kazi ndani ya Marekani. Hawa watu wana utaratibu tofauti na watu ambao wameshinda Green Card Lottery na wana process kila kitu wakiwa katika nchi zao. Hawa wanafanyaje? Utaratibu ni kama ufuatao. Kitu cha kwanza, kama wewe tayari uko ndani ya Marekani, unapofanya ile application, matokeo yakitoka na kama umeshinda, kawaida utakapoenda kujaza fomu ya visa ni lazima ujaze fomu ya visa ya kwanza ambayo tunasema ni DS 260, hata kama uko Marekani. Kumbuka DS ina stand for Department of State, ni fomu inayokuruhusu kupata visa. Kwa utajaza ile fomu, japo upo Marekani, huhitaji visa kuingia tena Marekani, utajaza fomu ile pale. Lakini katika ile fomu, sehemu ya kwanza ile fomu itakwambia kwamba unataka kufanyia interview yako wapi. Kama wewe uko nje ya Marekani, itakupa ile location wakati unavyojaza ile fomu yako. Ila kwa sababu tayari uko ndani ya Marekani, itakupa location, itasema kwamba interview location USCIS, yani United States Citizenship and Immigration Services, ndipo utakapofanyia interview, sehemu yako ni ile pale. Ila kama tuseme wewe uliyafanya application ukasema mimi niko Tanzania au mimi niko Kisumu Kenya, interview location itasema ni Nairobi Kenya. Lakini kwa sababu uko Marekani utachagua sasa kwamba sitaki kufanyia interview Kenya, change location ndani ya Marekani, kwa hiyo itaenda kwenye USCIS ambao uko ndani ya Marekani. Kwa hatua ya kwanza itakulazimu kujaza fomu ya visa kama mtu mwingine ambaye yuko nje ya Marekani, ila utofauti na mtu mwingine utaandika location yako ni ndani ya Marekani, itakuwa processed na Homeland Security ambayo ni wizara maalum au department maalum inayoongoza masuala ya uhamiaji katika hatua hiyo hapo. Baada ya hatua ya kwanza ambayo umeenda kujaza ile fomu, hufanyi kingine tena pale, unasubiria case namba yako ndiyo itakayo determine lini ufanye hatua ya pili. Sasa kwa mfano wakisema kwamba Oktoba 1 au mwezi Oktoba tuta process kuanzia case number 1 mpaka 10,000 mfano. Ukishatangaza vile, ule mwezi wa 10 ndio inabidi usubmit form nyingine ya hatua ya pili. Sasa hiyo form ina sehemu kubwa kama mbili au tatu. Sehemu ya kwanza ni kwamba inabidi uombe kuhamisha kesi yako toka Department of State, toka kwenye department au wizara inayoshughulikia masuala ya visa iende kwenye department ambayo inahusu masuala ya ndani ya Marekani ambayo ni Homeland Security. Tayari uko ndani ya Marekani, maana huombi tena visa nyingine, uko ndani ya Marekani. Kwa hiyo itabidi uhamishe toka wizara moja kwenda wizara nyingine. Sasa kuhamisha ile process, kumbuka ukiwa nje ya Marekani visa fee during the interview ni dola 330. Sasa kama uko ndani ya Marekani, ile dola 330 utailipa, hawakuachi. Utailipa. Utailipaje? Utalipa kwenda kwenye ofisi maalum ambayo ofisi sio Kentucky Consular Center, sio KCC, ila kuna Department of State eneo maalum au ofisi moja iko Marekani nzima, ipo St. Louis, Missouri. Hiyo ofisi utakwenda kutuma dola 330, alafu kuna fomu moja utaijaza ambayo inaonyesha jina lako ni nani, namba yako ya ushindi ni ipi ambayo tunasema ni case namba yako, alafu unalipa dola 330. Kama ni wewe mmoja unasema dola 330, kama mko wawili kutoka dola 300, 600 na ngapi na 60, kutokana na idadi ya watu na majina yao utayaweka pale katika mazingira hayo hapo. Ukishafanya hatua hiyo hapo, utasubiriwa, utapewa risiti na unalipa kupitia money order, utapewa risiti. Ile risiti ukishaipata sasa ndio unaenda kwenye hatua ya kujaza form ambayo tunasema ni immigration form number 485 I-485 form ambayo ni adjustment of status. Kwamba hiyo ni fomu ambayo uwe umefunga ndoa Marekani, uwe unaomba unatoka kwenye green card ya kazi unaendele pale, uwe babako ni Marekani anakusponsor uko ndani ya Marekani, au ni kwamba any green card ukiwa ndani ya Marekani, maana yake una adjust toka kwenye one type of visa kwenda kuwa permanent resident of the United States of America. Kwa ile process ya kufanya adjustment, mojawapo utaonyesha risiti kwamba nimeshahamisha kesi yangu toka kwenye kitengo cha Department of State kuja kwenye Homeland Security na nimeshalipa ile hela ili Department of Homeland Security iweze kufanya kile pale. Then utaenda kufanya medical ambapo unapitia kwenye website ya USCIS. Ukienda kwenye website utaandika kuna sema physician locator, utaweka zip code yako, itakuonyesha ni watu gani katika mji ulioko ambao wamekuwa authorized. Sasa usiende kwa kila physician kabla hujaenda. Wengi wanachaji dola 300 mpaka 450. Usiende tu moja kwa moja, muulize kwanza swali hili hapa. Je, kwenye tuberculosis test unafanya kwa kutumia njia gani? Unafanya kupitia x-ray? Kwa sababu hiyo ndio itakusaidia wewe. Wengi wanaenda katika Marekani, tuberculosis ni test ambao wanakuchoma sindano fulani hapa kwenye kiganja chako, kuna liquid wanaingiza mundani, watakwambia njoo baada ya masaa 24. Ukienda pale kama kuna kauvimbe, wanasema una symptoms za tuberculosis. Sasa Mwafrika yote yule pale akifanyia ile test lazima itaprove kwamba ana chembechembe za tuberculosis kwa sababu ana vaccine ya tuberculosis. Kwa hiyo kuondoa usumbufu inabidi ufanye nini? Ufanye kipimo cha x-ray. Kwa kuondoa usumbufu wa kwenda na kurudi na kufanya mambo mengineyo, muulize moja kwa moja, nataka unifanyie tuberculosis by x-ray ili umalizane na ule usumbufu wote katika mazingira yale pale. Na kwa sababu wao wanafahamu kama wamesha kufanya wateja wengi, kama ni Mwafrika wanajua, watakupeleka moja kwa moja kwenye tuberculosis kupitia x-ray. Utafanya medical, ukimaliza utafanya ile form ya 485 ile pale, na utaonyesha dokumenti zako kwamba wewe una elimu gani au work experience gani na kuprove uko Marekani legally. Kama haupo legally Marekani, utanyimwa visa ile pale. Kwa ndio maana tunaambia watu kwamba ukija Marekani jitahidi kwa namna moja au nyingine, hama status moja kwenda status nyingine. Ukiwa out of status afu umeshinda lottery, inakuwa kizungumkuti kingine katika mazingira hayo hapo. Ila mtu akiwa katika asylum unaruhusiwa kuomba green card lottery ukiwa katika application ya asylum kusubiria, kwa sababu ile ni hatua, hujanyimwa bado, umeomba. Kwa kama bado miaka 3 au una miaka mingapi ya kusubiria, fanya application ya green card lottery ndani ya Marekani. Kitu kinachozungumzia ni kwamba kuwa out completely status, ukishinda utanyimwa hiyo visa au utanyimwa hiyo green card yako. Kwa ukiprocess vitu vyote hivi hapo, unaenda kusubmit ile package nzima. Then kuna vitu viwili, unaweza ukaitwa kwenye interview au usitwe kwenye interview. Nimesha kuwajazia watu wengi. Kuna Mtanzania mmoja Alishaikujaziwa, alitumia moja kwa moja green card yake ya by lottery bila kufanyiwa interview. Kuna Mganda mwezi wa pili mwaka huu alibidi alienda kufanyiwa interview. Kwa hiyo inategemeana region uliopo, inategemeana na wenyewe wameamuaje kuangalia dokumenti zako na kila kitu, kwamba wanaweza kufanyia interview, wana discretion ya kufanya maamuzi hayo hapo, wa kufanyia interview au wasifanyie interview katika mazingira hayo hapo. Sasa hiyo form ya DS260 na form ya I-485 adjustment of status, medical exam, ukizungumzia sijui payment ambayo ni dola 1000 kama 440 sasa hivi, vyote hivyo hapo unaviweka kwenye bahasha moja, unavituma na utume baada ya kwamba uko katika ile window ya case number yako. Ukituma nje ile window ya case number yako itakuwa ni changamoto kubwa sana ambayo utakutana nayo. Kwa sababu gani? Watakunyima, kwa sababu watasema umeomba before katika mazingira hayo. Kuhakikisha kwamba unapoenda kuomba, omba uwe katika within the window ambayo unatakiwa. Ukipata green card yako ile pale, utapewa moja kwa moja green card ya miaka 10 na maisha mengine yataendelea kama kawaida. Sasa hapo utaamua kwamba ukitaka kwamba mfano mtu yuko Marekani, labda ameshinda green card lottery yuko Marekani, mke wake yuko Tanzania, mnaruhusiwa kuprocess. Wewe uka process, huna haja kuja Tanzania, utapewa green card yako kama adjustment yuko ndani ya Marekani, na huyo atafanyiwa visa interview yake, au kama una watoto wako Afrika na wenyewe watafanyiwa interview wakiwa katika nchi ya Afrika. Kwa hiyo utajaza form tofauti, utajaza utafanyia adjustment au utafanya tu ile njia nyingine kama kawaida. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kuna flexibilities nyingi sana, ila tu usifanye kosa hili hapa kwamba kwa sababu nitakuwa naenda Marekani, ngoja ni katika hii hapa niweke ile pale. Huna hata hiyo visa kwanza, lazima upe Marekani na lazima uwepo legally. Kama umeenda kwa visa kutembea alafu umeshinda, kumbuka ile process case number yako inaweza ni kubwa sana, unasubiria labda miezi 8, wakati wewe kukaa Marekani ukienda kutembea ni miezi 6 kwanza. Usi exceed ile amount unless otherwise ubadilishe visa ute kama mwanafunzi au kwa muda gani, kuvuta muda ili usubirie tu kwamba process ifanyike, uwe legally. Ukiwa out of status utanyimwa visa yako hata kama umeshinda green card lottery. Ikitokea umeshinda green card lottery na upo nje ya nchi yako, utaratibu gani unafanyika? Sio watu wote kwamba wanaoomba green card lottery wanakuwa katika nchi zao za kuzaliwa au nchi zao za asilia, lakini ni kwamba je, endapo wanaposhinda green card lottery na hawapo katika nchi yao wanafanya nini? Sasa hapa tutaangalia watu ambao hawapo katika nchi zao lakini hawapo Marekani vile vile, kwamba mtu labda yuko Ujerumani, yuko England, yuko Uganda, yuko Malawi, yuko Tanzania, yuko Kenya, sio nchi yake ambayo ni nchi mama. Utaratibu ni upi? Utaratibu ni kama ufuatao. Kuna hatua mbili. Utakapokwenda kujaza green card lottery ile application, kumbuka utajaza kwamba sehemu uliyopo wakati wa kujaza, kama uko katika nchi gani. Sasa ile nchi unasema uko pale itakuwa by default, utakapokuja kushinda ndio itaonesha ndipo utakapofanyia interview. Kwa mfano wewe ni Mkenya na upo unaishi Bahrain, itaonesha interview location ni Bahrain. Mfano umeapply green card lottery, wewe ni Mtanzania na upo mfano Ujerumani, itasema interview location ni Ujerumani. Sasa usichanganyikiwe kwa nini wameweka ile interview location ile pale, ni kwa sababu wewe ndio uliweka address yako unapoishi wakati wa kufanya application. Lakini sasa utakapokwenda kujaza fomu ya visa utafanya maamuzi kwamba je, ninafanyia interview katika hii nchi ambayo ninayoishi sasa hivi au ninataka nifanye interview katika ile nchi ambayo ndipo nilipotokea asili yangu. Kama wewe ni Mtanzania, ni Mkenya, ni Mburundi, ni mtu wa nchi gani, je, unataka kurudi katika nchi yako au ufanyie katika nchi ile ile? Ukitaka kurudi katika nchi yako kufanyia, utakavyokwenda kujaza fomu ya visa DS 260, utakwenda kujaza ile fomu, sehemu ya kwanza ukisha sign in itakwambia kwamba je, una confirm interview location yako, mfano ni hapa katika mji fulani katika nchi hiyo. Watakupa majibu yafuatayo: no, alafu nachagua mji mwingine. Kwa hiyo utachagua naenda kufanyia Nairobi, nachagua naenda kufanyia Dar es Salaam Tanzania, nachagua naenda kufanyia Cape Town South Africa, nachagua ile nchi ambayo unataka kwenda. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini tutakuja kuangalia mtu ambaye yuko Marekani atasema mimi niko Marekani nafanyia kupitia USCIS, kwamba nitafanya process ya adjustment of status, kwamba nitaprocess kila kitu nikiwa ndani ya Marekani.
Sasa usije kuna watu wengine wakaanza kusema kwamba ngoja nichague nchi nyingine afu niombe visa kwenda kwenye ile nchi nyingine. Hapana, kumbuka tunapozungumzia hapa ni kwamba tayari wewe unaishi katika ile nchi. Kwa mfano huwezi kusema kwamba mimi naishi Oman lakini ni Mkenya, nataka nikafanya interview Uingereza. Kwa hiyo Uingereza nipe visa nikafanya interview kule. Hapana, haiko hivyo. Kwa hiyo utafanyia katika ile nchi tayari upo au ile nchi ambayo unatakiwa kurudi. Ukichagua katika nchi nyingine ambayo tunasema ni third location, ni kwamba uwe na uhakika kwamba unaweza kupata visa kwenda katika ile nchi. Usijipeleke vile vile, lakini lazima uangalie masharti ya ile nchi, masharti yake ni yapi katika kutoa visa. Kumbuka unaweza kujipeleka katika nchi zingine wanaangalia hadi matokeo, japo kisheria hawaangalii matokeo. Kwa hiyo hiyo ndio taratibu unatakiwa kufanya, kwamba unapokuwa katika nje ya nchi yako ufanye hatua gani, kwamba utaamua ufanye katika maamuzi, ufanyie interview katika nchi ile pale, au uamue kurudi katika nchi yako kuweza kufanya interview yako. Hiyo ndio utaratibu ambao unatakiwa kuufanya na kuufuata. Nashukuru kwamba umeweza kufika mpaka hatua ya mwisho ya kozi hii ya Green Card Lottery au Diversity Visa Lottery au fursa ya kuwa mkazi wa kudumu kupitia bahati nasibu inayoongozwa na serikali ya Marekani kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, yaani Department of State. Kama mtu ambaye umefikia mpaka hatua ya mwisho hii hapa, naamini umepata elimu ya kutosha, umepata chachu ya kuweza kuelewa mambo kadha wa kadha. Napenda tu kusisitiza kwamba kila mwaka hakikisha wewe na familia yako na rafiki zako, ndugu jamaa na watu wengineo mnaomba Green Card Lottery kila mwaka. Lakini kwamba upate ukakosa, endelea kuwa unaomba. Lakini nawaambia watu, kama ndoto yako, kama nia yako ni kwenda nje ya nchi, uombaji wa Green Card Lottery inabidi uwe ni kachumbari, iwe ni chachu ya wewe kukupa wewe mwashawasha, kukupa wewe hasira, kukupa wewe kuwa catalyst, kukupa wewe motisha kwamba okay, kuna hii fursa hiyo mojawapo. Lakini usiishie tu kwamba kwenye Green Card Lottery. Kuna kozi nyingi ambazo tumeweza kuzitoa, kuna elimu nyingi sana tumezitoa, jinsi gani ya kwenda kwa njia ya kutembea, jinsi gani kwa njia ya kwenda kwenye mikutano, jinsi gani ya kutafuta fursa kwa njia ya kwenda kufanya kazi, jinsi gani kwa njia ya kwenda shule, aidha kujilipia au kwenda shule kwa njia ya kupata udhamini, yaani full funded scholarships katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo kwamba kuna fursa nyinginezo na kuna fursa katika nchi mbalimbali nje ya Marekani. Ninachokuomba, chukua hatua ya kuweza kufanya maamuzi sahihi kwamba review qualifications zako, na unaweza ukaja kutufikia sisi tukakupa guidance. Kwamba guidance unaweza kupata kutumia njia mbili. Njia ya kwanza ni kwamba unaweza ukaenda kupitia kwenye website yetu kufanya utaratibu wa kufanya personalized one-on-one consultation na mimi, kwamba kunaenda kwenye website yetu ebmscholars.com, kuna book appointment, utachangia kiasi fulani kwa saa moja kuweza kuwa na one-on-one meeting. Kumbuka kwamba kuna watu wengine tayari wana kesi tofauti, wana sifa tofauti, kwa hiyo nitapata fursa ya kuangalia dokumenti zako, kuangalia sifa zako na kuweza kwenda kufanyia application. Hiyo itakuwa ni kipengele cha kwanza. Lakini kipengele cha pili, unaweza ukaenda katika website nyingine. Nimecreate a new community ambayo inaitwa ebmscholars.locals.com, ebmscholars.locals.com. Kwenye hiyo platform au hiyo community mpya, ni kwamba mle ndani nitakuwa au nimekuwa ninaposti kazi sasa, kwamba hii kazi maalum kwa niaba ya mtu ambaye yuko nje ya Marekani anaweza akaomba. Hii hapa ni kwamba ni scholarship fulani, nitaielezea ile scholarship kiundani, utaenda mle ndani utaikuta. Hii hapa ni barua sample, utaikuta mle ndani. Hii hapa ni mkutano fulani uko mle ndani. Kwa mle ndani nitakuwa na posti opportunities maalum kwa niaba yako wewe, lakini unafanya small contribution au unafanya subscription ya $5 kwa mwezi. Kwa $5 kwa mwezi utapata specific information, zitakuwa information za Kiswahili na information za Kiingereza, resources kwa Kiswahili na resources kwa Kiingereza. Hiyo itakuwa ni wewe kuwa activated na kupata hizi fursa kuliko kutafuta fursa nyinginezo ambazo unakuta imewekwa mle ndani, huijui kama imeshachambuliwa. Kuna mtu anasema bwana kuna kazi, lakini ile kazi kumbe ni ya mtu ambaye tayari yuko Marekani. Mimi nikiposti mle kazi, ni kazi ambayo nimeichuja kwa mtu ambaye yuko nje ya Marekani, anaruhusiwa kuiomba, na nitakwambia unaiombaje na vigezo vyake ni vipi na sample CV yako unaiandikaje, nitakupa hizo guidance. Kwa hiyo nakuomba nenda kwenye ebmscholars.locals.com uweze kuwa mmoja wa watu katika community ya EBM Scholars. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki.